Umeniishi kuniita mimi ni malaya wa watu wengine. Si wacha basi niwapigie zenyu ndio mjue basi mimi ni malaya Pro Max. Ai.
Sasa ukuledi watoto wa mabwana za watoto wako.
Kwani kuna
Ndakula tu mpaka hao kwa sababu si wewe ulitaka kuchungiwa, umechungiwa na sister yako. Sasa pia sister yako juu yake angekaa hivyo, wacha nimsaidie kabla arudi.
Ndio maana upendwi, ndio maana hujawahi pata bwana.
Juu pia mimi sitoki hapo.
Si ni sawa na uzuri unaona na wakulia hao wenyu.
Umetoroka, unalewalewa, kazi yako ni kulewa.
Sipendwi lakini hao wenyu tu ndio nafagia.
Ndio maana kazi yako
Sasa hata huyu jamaa sasa anafaa kuwa ashatoka kwa hiyo keja, hata sijui anafanya nini.
So madhea ni mzuri kuliko bibi yako.
Ai, madhe stingo, mastingo deadly deadly. Experience anayo, alishazaa kitambo.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kwa tunafaa, mnajua kwa tunafanya kwa sababu mimi nimeleta ulikuwa umesema unaitwa nani? Kevo, si ndio?
Naitwa Kevo.
So kuna mambo nasikia inaendelea hapa hivi na wewe pia uko involved, unaelewa? Yeah. So kwaje kwanza leo tena?
Mimi niko tu bie kama last time. Zangu zangu tu.
Wewe ni bosi.
Mimi kama zangu zangu tu.
Oh, unajua huyu?
Namjua poa. So vizuri sana. Lakini sasa hata sasa imefikaje mpaka ako hapa lai? Imefikaje ako hapa?
Sasa utaambiwa tu. Unajua ni mama yao wasichana watatu.
Oh. Hapo najua, lakini sasa imefikaje mpaka kakamu kwa hizi story manze?
So umeona vibaya juu ameletwa. Eh? Unaboeka na hiyo?
Jo, hiyo story ni bambi. Story ilikuwa ya hawa ule fala na hawa jamaa. Sasa mimi sijui.
Nilikataza usiniite fala bro. Nilikataza usiniite fala.
So unakasirika juu mama yao wasichana amekuja hapa.
mbona hutaki akuje ama ushajua like mbona ako hapa?
Hamwezi elewa.
Na sio ulisema ulimjua siku ya introduction. Unamjua tena aje more than that?
Hamwezi elewa.
Hatuwezi elewa nini?
Juu unasema unamjua vizuri.
Ni nini hatuwezi elewa? Tuambie ndio tuelewe.
Madhe, unajua huyu?
Eh.
Ni nani kwa msichana wako?
Ni bwana wake.
Oh, ni bwana yake. Huyu sasa ndio hapa ndio ulitoa huyu. Unaelewa? Oh. So ni bwana yake. So yeye anaishi na nani? Huyu anaishi na nani? Juu ulitoa msichana wako hapa.
Ako solo.
Ako peke yake?
So wewe unamjua tu kama bwana ya mtoto wako ama?
Hakuna kitu kingine?
Hakuna.
Hebu tuambie ukweli, tunakuanga
Uko sure?
Sema tu ukweli, sema tu ukweli juu uongo zako tumezoea.
tu muongo. Sema tu kweli.
Sasa hiyo ukweli ni ukweli gani mnatafuta na mimi sasa?
Tushakuzoea.
Bro.
Juu kila kitu mnataka tu ukweli. Mimi yani mimi ni mbaya mpaka mnataka tu ukweli ukweli, hakuna kitu yote mimi naongea ni poa.
Si umesema unataka kumchunga na kumchunga aje, si utuambie.
Sina wachungia venye huyu anachunganga yako. Hai.
Oh, so bro, umesikia venye amesema yeye mwenyewe? Hebu niambie.
Sana kujanga kwa nyumba kukuchunga aje?
Si la, mashauri tu na mashauri yakizidi.
Kumwangalia.
Bro, wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Uko sure uko sawa?
Mimi niko bie.
Hebu nielezee huyu alikuja kwako akakwambia je ndio huyu akatoka kwako. Juu siwezi kama uko normal, mtu hawezi kuja kuambia eti toa bibi yako hapa aende place nyingine alale huko nini na nini ndio mpatange pesa.
Unajua kitu moja mwelewi. Hii kitu inanga last seen. Na pia si sabuni ati itaisha. Si ni sawa? Ule alikaa, wewe najua tu.
Nini?
Ule alikaa madha alikaa akanishoaje. Kuna jamaa fulani huko ana pahali pa kupeleka do. Si mtu wako na mtu ni keki hata unaona. Cheki.
Oh, huyu ni keki.
Na cheki. Ikakuwa niende kwa huyo jamaa tukule do. Vitu wanafanya mimi sijali. Alafu sasa
Hebu ngoja kwanza. Na eti nani alikuja akakwambia nini?
mama yake.
Mama ya Emma alikuja akakwambia?
Akanisho kuna jamaa fulani ana pahali pa kupeleka do. Sasa huyu mdem kama anaweza enda kumchunga wakachungane huko, bora si tunaletewa kichele. Na ikakuwa tu hivyo na ikakuwa. Sasa mdem akaenda huko. Wenye wanafanyanga mimi sijui, mimi hata nilisikia sijui story za makamba, mimi nadhani hizo stingoni zangu peke yangu, kumbe ni chain.
Oh, so pia wewe unatumianga kamba, unatumianga kamba.
Ah, zetu zetu tu.
Ama wewe ndio ulipeleka story ya kamba huko? Ulikuwa unalalanga na una kamba?
Hapana. Mimi sikupeleka story ya kamba mahali.
Na wacha tu aseme ukweli.
Yeye ndo mwenye kunishow, yeye ndo mwenye kunishow.
So kamba ilitoka hapa bro.
Alitoka hapa akaona pia yeye labda alienda kumfunza. Sasa kumbe ni bwana wake.
Walaleta mimi sijui, lakini mimi jua hiyo nilikaa mtu nikaambiwa kuna stingo ingine deadly imetokea.
So wewe ulikulala huyu na kamba?
Hizo zote hazimata, hizo zote hazimata. Mnafanyanga nini na mam lakini?
Asi umesikia kuna ni mashauri tu.
Mashauri gani? Unajua unanibo tu, nikikuona tu hivi unanibo tu.
So wewe uko na mabwana wawili.
Mabwana wawili gani? Nimesema huyu mimi sikuwa namtaka.
So ndo bwanako.
Eh, huyu anasema hapa uongo, hataki kuongea ukweli hapa.
Unajua sasa kitu fani ni hebu songa hivi. Songa tu hivi.
Unakimbia nini? Si wewe ni mwanaume?
Acha ongea kwanza.
Unajua kitu fani huyu mdemi hata msijai mtambua.
Mimi hata mimi sijaimtambua.
Kusema ni keki tu saa hii. Keki tu saa hii.
Keki.
Unatambua nani basi?
Unatambua nani?
Mimi napenda Warasta.
Warasta ni nani?
Mimi napenda tu Warasta.
Hata una aibu ukisema kitu kama hiyo.
Bro,
Kuja
Ah, ngoja usiwache
tu na mimi.
Huna aibu ukisema kitu kama hiyo.
So Rasta ni nani? Bro, unajua be honest, useme ukweli. You from here mambo itaenda kuchemka.
Sawa basi mimi
Na wacha jokes.
Ongea openly kwanza.
Just be open.
Mimi ndo buda yao.
Wewe ndio buda yao.
Mimi kwanza ni father in law jamaa alikuwa anatupia mdomo.
Eti kwani wewe ndio umewazaa?
Mimi sijawazaa lakini sasa mimi ndio niko huko. Sasa mimi ndio buda yao.
Sasa umekuwa ukilala na madhe in short.
Wewe unalala na mama yao sio?
Mambo ya kulala nyinyi ndio mnasema lakini wewe jua mimi ndio buda yenu.
Madhe unalala na wewe?
Si wameniita poko kwani?
The shoe fits.
So ulienda ukatoa msichana wako huko aende kuna ukaenda kuchukua bwana yake.
Si walitaka kuchungiwa?
Mbona ile siku bro ulikuwa unajifanya eti hutaki kukwasea huyu juu do inatokanga hapa?
Si ndio maana niko nashindwa madhe anafanya nini hapa. Mimi niko najua story inaishia hapo. Sasa umeshaleta madhe, ishakuwa.
So what was the agreement hiyo time mlipatana na madhe mkafanya story zote?
Alikuwa aende. Mdema aende akuja na do.
Alafu wewe ubaki na nani?
Mimi si tulikuwa nabaki tu na madhe. Do
So madhe ndiye alikuja akakwambia jamaa aende, yani demo aende alafu
Hii chain inaishia kwangu.
Ukikula pesa ya bibi yako na pesa ya madhe.
Zangu tu.
Unawekwa na wanawake wawili. Na venye uko na
Hata hizo deeds nilitoa huko, unajua naweza pea huyu.
Mama umepeana deeds za nani? Za Sonia.
Ziko niko nazo.
Kwanza hebu sema ukweli, ziko wapi? Uko nazo ama ushapatia huyo bwana wako?
Wewe tuko nazo. Wewe kwani Kiswahili usikii?
Uko nazo na nani?
Unasema tu.
Uko nazo na nani?
Unajua kwanza unataka unafaa kutoka kwa hiyo keja.
Utatoka.
Ngoja muone.
Si ungoje.
Dick matters na vijana wadogo wadogo, napenda tu dick ya vijana wadogo wadogo.
Mliamua kuniita venye mnataka kuniita, sasa nifanye nini? Mumeishingi kuniita, mumeniishi kuniita mimi ni malaya wa watu wengine. Si wacha basi niwapigie zenyu ndio mjue basi mimi ni malaya Pro Max. Ai.
Sasa ukuledi watoto wa
Ndakula tu mpaka hao kwa sababu si wewe ulitaka kuchungiwa, umechungiwa na sister yako. Sasa pia sister yako juu yake angekaa hivyo, wacha nimsaidie kabla arudi.
Ndio maana upendwi, ndio maana hujawahi pata bwana.
Sawa na uzuri unaona na wakulia hao wenyu. Sipendwi lakini hao wenyu tu ndio nafagia.
Kazi yako ni kulewa.
Acha tu nilewe, jio ndio inakuanga companion yangu poa.
So hata hiyo mali unaweza lewa yote iishe.
Sawa tu.
Utanipatia documents zangu.
Kwani mko sawa? Uko sawa kweli?
Mimi niko sawa.
Madhe ako sawa. Madhe ako sawa. Hao ndo si nilikushow kwanza, hao ndo mafala. Madhe ako sawa. Deal zote tumepiga sisi zimeingiana.
Hizi vitu tunafanya uko sawa?
Haikuwa naona unanikani na kasoro.
Unakuanga na kasoro, wewe ni short wire, wewe yuko sawa, acha kudanganya.
Nyinyi ndo mna kasoro, kasoro gani? Kasoro gani?
Tu bro.
Ah, sasa madhe ako sawa. Najua mimi wananishangaza. Wewe madhe uko sawa, madhe uko sawa. Wewe kwa stories unatoa ndo mafala. Because at the end of the day mimi ndo niko na document, tuko na documents
Kwani hizi vitu zote zilianzia wapi bro?
Madhe alikama. Madhe alikama akanishoaje. Wife yangu ende huko do. Akishaenda huko do sasa si yeye anakani kama anachunga ule. Madhe pia akabakiana nichu. Sasa mimi ndio niko na madhe. Si hata unamcheki. Mali safi, mimi napenda warasi. Sasa ikakuwa ni hivyo. Sasa do inatoka huko na sasa si ndio tuko na documents hata huyu jamaa. Sasa anafaa kuwa shatoka kwa hiyo keja. Hata sijui anafanya nini.
So madhe ni mzuri kuliko bibi yako.
Ai, madhe stingo deadly deadly. Experience anayo, alishazaa kitambo.
Alizaa lini yeye alikwambia?
Aliambia alizaa akiwa high school wote.
Wewe unajua baba ya hao wasichana?
Sasa hata kama hawajui baba yao mimi nawajulia nini? Sasa hivi ndo baba yao.
So wanafaa kuita dada.
Si ndio?
Yenyu.
Baba ya kina nani?
So mama ulinitumia kuchukua vitu kwa Sonia, ulete utumie na mtu wangu.
Hata unge kwa mjanja ungechukua mpaka mtu wake kabisa. Wewe unaenda kuchukua vitu badala uchukue mpaka mtu. Si ulienda ukachukua mpaka mtu. Sasa mchukue yote, mchukue yote.
Si ni wewe ulikuwa umesema hapa ilikuwa mambo na kuchunga.
Sasa wewe nani mjinga sasa saa hii sana?
Wewe nyamaza.
Si nyamazi.
Usikae na wanaume unaturuka sisi over men. Unaona mwanaume ulikuwa unaturukia.
Sasa ona venye saa hii kumeenda, unaruka sisters wako over a man. Alafu unageuka sisters wako wenye wanakusaidia, unaenda kule mwanamke mwenye unajua alikubetray pia yeye.
Mwenyewe uko na shida hapo, deeds zako zimepotea, deeds zako
Zitarudi.
So wewe huyu ndio bwana yako.
Si bwana yangu, ni bwana yake lakini hivyo hivyo.
So wewe ukitaka mnaweza share hata bwana mmoja na
Tutashare tu kwa sababu wasichana wangu wameishi kunitukananga, mimi ni malaya, mimi nafanya, mimi nafanya na ni kitu imewalea. Si unasikia? Sasa mtu akikutukana hivyo ana expect umweke pia yake vizuri.
Okay. So umesema uko sawa kabisa?
Eh, mimi niko sawa. Kama watoto wako sawa wakiniita malaya, mimi ndo nitakuwa sawa nikiwawekea, nikikosa kuwawekea vizuri.
Madha anachunga tu vitu.
Madhe ni daddy daddy.
Ni noma. Madha anachunga tu vitu za kwake.
So hizo documents nani ako nazo?
Ziko na madhe.
Niko nazo.
So mnafanyia nini? Ama wewe ashai kuambia mambo ya documents?
Story zote sasa tulipanga na yeye. Si alini approach akanishow.
So mnapanga nini?
Si sasa nataka kutoa huyu jamaa kwanza kwa hiyo keja. Hiyo mdomo alikuwa analeta last time tu ailete.
So mnataka kwenda kuishi na madhe huko kwa nyumba ya Sony?
Ah, si keja ni yetu. Sisha kwa saa mimi ndo mtu wa madhe na madhe ndo na documents.
Na watoto si ni wangu.
Yeah.
Kwa hivyo sasa watoto ni wetu.
Na nyumba yako utafanya aje juu uko na nyumba?
Gani? Si nyumba yenu ni nyumba yangu.
Na si nimekujengea nyumba.
Nyumba.
Zote ni zetu. Sijui wote ni wangu, nyumba ni zetu.
Mimi kwanza mimi si wako. Sema uliniokota tukianzia hapo.
Mama, hiyo ni shida yako. Wewe ukitafutanga mama, mimi niko na nini?
Rudisha documents zangu. Documents zangu zirudi by the way.
Sasa wewe unasema eti huyu anapenda mtu mwenye afanye kazi. Huyu anafanya nini yeye?
Sasa si mimi wameniita malaya, si mimi ndachukua tu kenye nachukua. Mimi sitaki kujua kenye anafanya juu hivyo ndivyo wametakanga kunionyesha.
Si wewe ulisema huyu hakuna kitu
Hakuna kitu anafanya. Sasa si yeye ametutafutia, wacha nichukue. Huyu nilikuwa namwekea. Nilikuwa namwekea.
Nafikiri huyu anafanya
Namwekea. Namwekea.
Huyu akipata mwingine mwenye ako na pesa atakuacha.
Aende tu hata akiendaga, kwani mimi si mnajuanga mimi silalishagi.
Ati
Ataenda na bado nichukue ingine. Silalishagi. Mimi ni ule msee.
Unasikia wanauliza hata kwanza huyu anauliza tunafanya nini? Hebu muulize alinipendea nini?
Nani huyo?
Huyu muulize alinipendea nini?
Huyu.
Sifanyangi kitu.
Oh.
Muulize alinipendea nini?
Ama muulize peke yako.
Hayo muulize juu sasa
Wewe ulimpendea nini?
Mimi sitaki kumuongelesha.
Ulikuwa unampenda mpaka unamlipia rent. Sasa hutaki kumuongelesha.
Amesikia uchungu yenye nilikuwa napitia.
Wachaneni na mimi, mambo ni yangu.
Aya. Sasa ushatulia na venye ulikuwa na kierere.
Kumwambia, oh,
So madhi hizo documents utani uleta?
Sileti mimi, hakuna documents napeana.
Documents zangu madhe, documents zangu nataka tu zirudi. By the way, sasa sitaki jokes. Documents zangu madhe zirudi tuta. Roho safi zirudi.
Zirudishi, utataka tu hiyo jokes. Kama unaona ni jokes utaitaka.
Sasa ni zake na hazina hata jina yake. Sasa ni zake aje?
Zitarudi, hata kama zina jina yangu zitarudi.
Ziko na jina yenyu. Ziko na jina yao.
Wewe mwenye uko na kiburi juu hata zina jina yako, unataka kuzifanyia nini?
Rudiana na yeye na nichukue documents zangu.
Mnarudiana.
Utazifanyia nini?
Tunarudiana.
Juu pia zina jina yako utazifanyia nini?
Wewe iko na jina yako, tunarudiana.
Simrudiana.
Unarudiana na nani?
Mimi nakwambia kwanza inaenda kukaa mbaya.
Wewe, usiniite babe mimi. I'm not your babe. Narudiana na nani kwanza?
Naona venye huyu jamaa alikuwa anarusha mdomo. Sasa inaenda kuwa mbaya.
Mimi ni mamake.
Rudiana na mkoro.
Mimi ni mamake.
Hakuna
Mimi ni mamake. Kwani wewe ulikuwa unataka ziende na wewe? Ulikuwa unataka ziende na wewe wapi? Wewe ni wake.
Wewe na kumbe umekuwa ukinichezea wakati wote.
Na usiongeleshe mama yangu hata kama nimekunyamazia, usiongeleshe mama yangu.
Mimi ni watoto wangu, ni watoto wangu. Wewe ni wa kukuja kwanza ukijua hivyo. Usijaribu kukanika unatumerea merea hapa. Wewe ni wa kukuja ujue hivyo.
Jina yangu, kwani mtafanya nini?
Kukua kwa jina yako ni nini? Jina ni nini? Tutarabu.
Hiyo nataka kuirabu kwanza mpaka
Tutajua venye tutadili na hiyo jina. Si ukae ukijua venye tumeenda.
Tunataka
Huyu ni mshamba hata ajui lawyers. Huyu ni mshamba.
Haina shida. Yeye ni mshamba lakini mimi niko hapa kazi yenyu.
Wewe msho tu itakaa mbaya kama atatoka.
Sasa tutaona tutaishi kwa hiyo nyumba watatu sasa.
Itakaa mbaya.
Acha nikwambie tutaishi kwa hiyo nyumba watatu.
Mimi mambo yote,
So wamesema wanaingia pamoja? Room ni ngapi? Pia mimi naishi kwa hiyo nyumba.
Labda ukwe mbochi.
Juni yangu.
Labda oshe vyombo.
Sasa tutaona.
Hii mambo yote nataka tu niletewe tu daktari. Niliona nakuanga na daktari kwa channel ya. Nataka tu hii mambo yote niletewe tu daktari. Juu nataka tu nirudishiwe documents zangu.
Nani mgonjwa?
Kuna
Nani
Nyote ni wagonjwa, nyote ni wenda wazimu mtibiwe.
mgonjwa huku? Daktari akuja tibu nani ama
Zinarudi. Anawatibu nyinyi mwenda wazimu. Zitarudi.
Mimi niko so done na nyinyi watu. Mimi nimechoka hata niko so done. Niko so done na nyinyi.
So wewe unataka tufanye aje?
Mimi nimechoka. Sonia achukue tu mambo, achukue tu vitu zake at this point. Sasa hizi ni gani? Hizi ni vitu gani sasa?
Tamaa imekufikisha wapi?
Chukua vitu zako at this point.
Sasa nimekuja kurealize. Nilikwambia aje Amy, nilikwambia aje. Mimi nimekulea, mimi ndo mzuri. Mamako alikuachilia ukiwa mdogo, lakini wewe uko na heri uende kwake. Ukashikana na yeye kwa kona hivyo ukaniharibia ndoa. Mali zangu ndizo kampelekea yeye. Sasa umeenda up na nini? Uko zero. Daktari tu alete mali zangu zirudishwe. Hata hakuna
Si ni mtoto wangu, si watakuwa wanakula hiyo mali wako kwao. Si mali iko kwao.
Mali iko kwao, mali ni yangu si yako. Hakuna chenye umehasulia.
Na hata bado wewe ni wangu, sasa ujue bado wewe ni mali yangu. So hiyo shinda tu hapo ukisema wewe ndio unasema umeokotwa juu unasema wewe si wangu, umenidison.
Umeniokota.
Hiyo ni shida yako. Hiyo ni shida yako.
Mali zangu zirudi Niletee tu daktari by the way.
Nilikutoa.
Yule amesema mtakaa watatu. Sasa utakuwa na mabwana wawili kwa hiyo nyumba.
Ah, hata ajisoti tu penye anajisotigi na wenye anajisoti nao.
Ule ataosha vyombo.
So
Ule ni mbochi. Akikaa tu labda dera ziko. Tampiga moja.
Sasa wewe Huyo amekuzalia, atakuzalia lini huyo?
Amamba si ashazaa.
Unazaa nini? Si ndio hawa? Kwani kuna watu wengine anazaa.
So watamuita dad, watamuita dad.
Venye wanataka kumuita, hata venye wanataka kumuita, mimi siwezi zaa.
Wewe unajua ni babako unaongelesha hivyo.
Babako manade.
Wewe mwenyewe huwezi zaa, unasema si ni babako, wewe ni baba yetu kama nani? Na uko na kiburi by the way. Usione nimetulia hapa mimi ni mpole. Unajua nakula mali yangu. Hiyo kiburi punguza kijana.
Sasa mtu atakageuka kuwa bibi yako akue nini? Akuite dad.
Tuko 21st century.
So mnafanya vitu venye mnataka.
Vitu zetu zetu tu.
Mnanyang'anya watu mali yao venye mnataka.
Nani amenyang'anywa mali yake? Nani amenyang'anywa?
Haya basi, kama ni msichana wako mzuri basi kama unataka tuendelee mbele, mpe vitu zake. Then atadecide kama atakupea kitu atakupea.
Kama hakuwahi decide kunipatia mbeleni ndio atanipea saa hii.
Mama, si ulikuwa unajengewa nyumba unatumia pesa. Hizo vitu zote kwani hujakuwa ukiona?
Ujaona nyumba yake inakaa fiti. Ako na nyumba yake inakaa poa.
Na mko na mdomo venye mnasema hivyo na bado nyinyi tu wenyewe ndio mmemkula. Kwani nyinyi hamjisemi hizo zenyu venye mmemfanya? Mimi zangu ndio mnaona sana.
Hii mambo yote you are the source.
Nani
Hii mambo yote wewe ndio source.
Sawa, mimi ni the source lakini nilichukua.
Oh.
Mimi ni the source na nimechukua.
Akabaki akiwa donga.
So unampangia huyu maisha aje huyu na anasoma huyu?
Si atasoma tu, kwani atakosa kusoma juu ya nini?
Nitakosaje kusoma? Si hujishughulika kuhusu venye nasoma.
Si wa kukushughulikia ndio huyo.
So wewe ndio utalipia ule school fees, wewe sasa ndio baba yao.
School fees tutalipa, si do ziko.
Gani na ana pesa. Si alikuwa anafandiwa lifestyle na huyu mwingine hapa.
Lakini sasa huyu alikuwa ananifan, lakini sasa mama ndo ako na pesa, sawa. Na unajua ni budako unaongelesha hivyo.
Wewe si baba yetu na wacha kusema sema yeye ni baba yetu. Jiangalie ushamaliza mayai zako ushaziua. Wewe ni baba ya nani? Ushaizaa.
Ona kwanza vile anakaa, ona vile amevaa.
Punguza hiyo kiburi uko na nakwambia mimi si mpole, usinione hivyo. Unaniirritate sana. Uko na mali gani? Kuna kitu iko na jina yako hapo? How sure you atakuruka pia yeye? Hata kuruka kutoke. Utafanya nini akikuruka?
Anaturuka.
Kama anaruka damu yake, wewe ndio hizi ruka. Punguza kiburi kijana. Hebu jitumie kama wanaume wengine utoke huku nje pia. Wacha kiburi nyoko nayo. Ti mali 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 ziko umetoa wapi? Unajua kutafuta pesa kweli?
Ungekuwa umeambia hadi wako ajitume.
Hata yeye nimemwambia atoke ajitume. Wote watoke wajitume.
Nini unashinda ukisema watu wajitume kama wanaume wengine na hujapatiana wajitume?
Nimeshawapatiana wende wajitume wote.
Venye alijituma kitambo na ujanja hivyo ndio pia sisi tumejituma na ujanja.
Kujituma gani mama?
Sio kujituma yenyewe, hivyo tu venye imezunguka ndivyo inazunguka.
So izunguke tu.
Zinazunguka.
Chain ni refu.
Hiyo chain ametuonyesha inafaa kukua hivyo venye inafaa.
Sasa wale watoto wako unaongelesha hivyo?
Ndaongelesha, au wananiongelesha poa. Venye tumekuwa hapa hivi umeona kuna mwenye amenibongesha poa. Si watu wamekuwa kibonga venye wanajisikia. Sasa wacha tu tuleane, tuendelee tu hivyo, tuko tu sawa.
Uko self-centered ndio maana tunakutreat hivyo. Juu unajipenda.
High school nikiona watu wakikuja visiting, wewe hadi huku unakuja, then naona venye watu wanaongeleshanga vizuri na wazazi wao.
Nakuja na kuna mzazi mwenye amejiekelea uzazi.
Kwa hivyo umeadmit kutulea, wewe si mzazi.
Si wewe umejiweka uzazi.
Unasikia huyu anakunywanga pombe. Anakunywanga huyu.
Ah, anakunywa, tunakunywa si wote.
Oh, mnakunywa na yeye?
Tunakunywa si wote.
Oh.
Sasa
Unajua si wewe peke yako mwanaume kwa maisha yake sahi.
Hiyo sasa ni shauri yake. Ama hata si na wewe kwanza na kuhusu nini?
Basi punguza kiburi, punguza kiburi kama unajua wewe si wewe peke yake kwa maisha yake.
Basi. Lakini sasa tutaona wewe kwanza huyu anateta na mdomo mdomo, documents ndio tuko nazo.
Daktari.
Mleta atibiwe.
Daktari.
Daktari ni wa nini?
Wakumtibu, wakumtibu.
Yeye ndo wazimu.
So tulete.
Inaonekana ni wakumtibu yeye.
Yeye ndo wazimu hapa.
So tulete, ndio?
Mlete daktari amtibu.
Haya.